Kamati maalum ya kitaifa ya ukusanyaji saini wa BBI imesema tayari zaidi ya Wakenya milioni 1.5 wametia saini zao, huku wakitarajia kukusanya saini zaidi milioni 2. Viongozi katika maeneo mbalimbali nchini nao wameendelea kuipigia debe shughuli ya ukusanyaji saini, huku gavana wa Kakamega akiwapokea wanasiasa ambao wamegura mrengo wa Tangatanga. Mwanahabari wetu Willy Lusige anatufungulia jamvi la taarifa zetu za KTN leo na taarifa hii.
Kamati maalum ya ukusanyaji wa saini za BBI nchini inayoongozwa na Dennis Waweru na mwenyekiti mwenza Junet Mohamed imesema tayari imekusanya saini milioni 1.5 huku Wakenya wengi wakiendelea kujitokeza kutia sahihi zao kando na kuunga mkono kuwepo kwa kura ya maoni.
As at the close of the day yesterday, 1.5 million registered voters had appended their signatures in support of the bill, and we have every reason to believe we will surpass 2 million signatures by the end of today.
Kamati hiyo imewataka Wakenya wote kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kujitokeza kuunga mkono kura ya maoni kwa kuwa BBI itawafaidi Wakenya wote na wala si kwa manufaa ya Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga.
Making the country's constitution is a patriotic duty and not a political campaign.
So we do not understand this story going around that the provincial administration is involved in this exercise. They are simply providing security to our coordinators all the way to the constituency level.
Naye kinara wa ANC Musalia Mudavadi amezindua rasmi shughuli ya ukusanyaji wa saini za BBI katika makao makuu ya chama hicho jijini Nairobi na kupigia upatu mapendekezo yaliyomo kwenye BBI.
My party leader and say that as ANC we have decided that of the 4 million signatures, we are going to mobilize our supporters to get 2 million.
Referendum sio kuchapa mwenzako. Eh? Ni maisha yetu. Referendum ni kubadili sheria ili tusaidie.
Pia muungano wa maendeleo ya wanawake haukuachwa nyuma, walitoa msisitizo huo na kuwarai kina mama kutia saini zao.
There is nothing wrong in reviewing a document, checking what else you need to add, because Maendeleo has already done it. And because we started before KANU from 1958, we are saying we have led the way.
Katika eneo la magharibi, mirindimo ya rege ikitua katika kaunti ya Kakamega, wakati gavana Wycliffe Oparanya akipigwa jeki baada ya kuwapokea rasmi makumi ya viongozi waliogura mrengo wa naibu wa rais William Ruto wakiongozwa na mbunge wa Malava Malulu Injendi na kuhamia mrengo wa BBI.
Wakati mmoja nikasema mnaweza kuona kama mimi naweza kudansa reggae. Lakini leo sasa gavana mimi nimedansa reggae. Inamaanisha mimi nimebadilika.
Eneo la magharibi likiwa tayari limekusanya saini 220,000, Kakamega ikiongoza kwa saini 140,000, Bungoma 35,000, Busia 21,000 na Vihiga 20,000.
Tukifika kesho, kila kaunti ya huku Western wote wamemaliza mambo ya signature yao. Tunangojea mambo ya county assembly. Viongozi wote wa Western, wakina Musalia, wakina Wetangula, wote wameweka sahihi.
Eneo la magharibi tayari limekusanya saini 215,000 huku ikiwa imesalia siku moja kabla ya shughuli hiyo kukamilika. Willy Lusige, KTN News, Bukhungu, Kakamega.